Leo ni Jumapili, Julai 23 mwaka 2017. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini ndani ya MCL Digital. Na hii leo basi tuna magazeti mawili, gazeti la Mwananchi na vile vile tuna gazeti la The Citizen. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Fredrick Nwaka. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi.
Asante sana Fredrick Nwaka. Katika Mwananchi leo tuna habari kuhusu mkutano wa Rais John Magufuli kule Kigoma, lakini tunaangalia zaidi kwamba ni jinsi gani wanasiasa wanazungumza matatizo ambayo hayawagusi wananchi. Unajua katika mkutano ule wa jana wananchi baada ya kusikia hotuba za wanasiasa walienda na wakaonyesha mabango yanayoonyesha matatizo yao halisi. Kwa hiyo Mwananchi inajaribu kuchambulia hayo matatizo ni yapi. Lakini pia wiki hii kulikuwa na suala kubwa la Lissu kukamatwa, na wiki hii imeisha kwa viongozi wa Chadema kukamatwa. Kwa hiyo watu wachambuzi wanajaribu kuangalia ni mambo gani ambayo yamefanya Lissu akamatwe kwa uchochezi, aende apekuliwe nyumbani, aende kupimwa mkojo, vina uhusiano vipi? Kwa hiyo wachambuzi wanajaribu kutuonyesha. Lakini pia kuna swala la mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ambayo CCM imetangaza, nayo pia inaangaliwa kwa macho mawili na wachambuzi. Lakini katika gazeti la leo ni kubwa, lina safu nyingi. Kuna safu moja ya kutoka London ambayo inazungumzia adhabu. Kuna umuhimu wa kuwa na adhabu zinazofanana dunia nzima au ziendane na nchi. Lakini pia kuna mchambuzi mwingine anazungumzia jinsi sidiria zinavyoharibu shepu ya mwanamke hasa katika eneo la kifua. Katika michezo tumeangalia jinsi Simba na Yanga wanavyogombea makipa. Najua makipa wanatoka Yanga wanaenda Simba, wanatoka Simba wanaenda Yanga. Kwa nini hasa? Lakini pia timu yetu ya taifa, Taifa Stars, jana imetolewa katika mashindano ya ndani ya michuano ya Afrika kwa wachezaji wanaosakata soka ndani ya nchi zao. Kwa hiyo tunayo habari kamili kuhusu matokeo hayo na habari nyingine nyingi za michezo kote duniani.
Tuangazie kile kilichomo kwenye gazeti la The Citizen hii leo, na moja kwa moja tunaungana na mwandishi Deogratias Kamagi.
Kama ilivyo ada, gazeti la The Citizen lina sheheni habari kemkem nyingi, lakini siku ya leo habari kubwa ni kuhusiana na zuio la mifuko ya plastiki maarufu kama rambo, ambayo zuio hilo ilibidi lianze tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2017. Sasa siku ya jana, waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais anashughulikia swala la mazingira, Mheshimiwa January Makamba alizungumzia sababu zilizopelekea hasa zuio hilo lisianze. Sasa kujua nini hasa ambacho alikizungumzia Mheshimiwa Makamba, jipatie nakala yako gazeti la The Citizen. Lakini habari kubwa ya pili ni kuhusiana na ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli mkoani Kigoma. Hiyo ziara imeendelea siku ya jana na kuna mambo kadhaa ambayo yaliibuka katika ziara yake. Sasa kujua kipi hasa ambacho kiliibuka na wananchi walizungumza nini na Mheshimiwa Rais akaahidi kitu gani, jipatie nakala yako ya gazeti la The Citizen. Katika michezo, habari kubwa ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo imeshindwa kufuzu michuano ya CHAN baada ya kutoka sare tasa na timu ya taifa ya nchini Rwanda. Na habari ya pili ni kuhusiana na mwanariadha Yoso wa kike wa Tanzania anaitwa Regina Deogratius ameingia fainali ya michuano ya vijana katika Jumuiya ya Madola nchini Bahamas. Sasa kupata undani wa habari hizi kubwa zote, jipatie nakala yako ya gazeti la Citizen siku ya Jumapili.
Shukrani sana Kamagi kwa kutujuza kile kilichomo kwenye gazeti la The Citizen hii leo, na ndio tamati ya kipindi cha MCL Magazetini hapa MCL Digital kwa leo. Na nikusii tu ujipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi na vile vile gazeti la The Citizen. Na mbali na hayo pia usikose kutembelea mitandao ya kijamii ya magazeti hayo na tovuti zake kuweza kuhabarika habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Fredrick Nwaka, ninakutakia Jumapili njema.